Ambapo uligawanywa kwenye zoni nafikiri nne. Kanda kaskazini, mkoa wa Arusha, vijana walikusanyika wakafanya scouting tournament na wakachaguliwa waliokuwa talented. Tukaenda Mwanza, kanda ya Ziwa, ikafanyika tena, wakachaguliwa waliofanya vizuri. Nyanda za Juu Kusini, scouting tournament ilifanyika Mbeya, wakachaguliwa pale vijana ambao walionyesha uwezo mkubwa sana. Na upande huu wa kanda ya Mashariki, mchakato ulifanyika Dar es Salaam, pia wakachaguliwa wachezaji ambao walikuwa na viwango, wakachaguliwa jumla ya wachezaji 80 nchi nzima, na kutoka kwenye wachezaji 80 wakachaguliwa wachezaji 22 ambao wameweka kambini hapa.
Kambini, yes. Labda tu ni summarize pia vizuri eh. Tulipita mikoa kama uliotaja Mbeya, Arusha, Dar es Salaam na Mwanza, na jumla tulipata wachezaji zaidi ya 1200 ambao walijitokeza katika mchakato huu. Kwa hiyo kutoana na michuano mbalimbali na kuchujwa, tukapata wachezaji 22 ambao sasa hivi wako rasmi kambi hapa Dar es Salaam. Na wachezaji hawa kwa kweli wako wanajitayarisha, na kama ilivyokuwa announced, tunatarajia kwamba wataweza kuonyesha kipaji chao tarehe 29 mwezi huu wa 6 pale Benjamin Mkapa, na watacheza na klabu ambayo na wenyewe ni champions, klabu ya Yanga Soccer Club. Kwa hiyo hawa vijana wako hapa, na naweza kusema tu kuongezea kwamba vijana hawa na kampeni yetu hii ya Safari Cup inaendana sana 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 na malengo makubwa ya kampuni yetu ambayo ni kuibua vipaji mbalimbali vya michezo. Kwa hiyo kupitia bia Safari Lager tumeamua kujikita katika mpira. Naamini kabisa safari hii itabadilisha maisha ya vijana hawa, kwa sababu ni nafasi ya kipekee sana kuweza kuchaguliwa katika watu wengi waliojitokeza, na pia kupata nafasi ya kuweza kufundishwa na magwiji wakali kabisa katika mpira wa miguu, na pia wataweza kuwa challenge zaidi na kutest skills zao kupitia klabu kubwa Tanzania ya Yanga ambayo kama tulivyo announce ni partner wetu ambao tuko nao katika kampeni hii.
Na baada ya kukaa kambini kwa muda, na leo mmetangaza partnership na Young Africans, hitimisho sasa nimwambia kuna tukio kubwa tarehe 29. Unaweza kutupitisha kwenye tukio litakavyokuwa na kutakuwa na vitu gani vingine vya ambavyo vitaleta excitement?
Kabisa. Sawa kabisa. Siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 tumeandaa tamasha la michezo ambalo litaambatana na burudani. Tunaamini kabisa mchezo wa mpira unaendana kabisa na Safari Lager moja kwa moja, lakini cha zaidi pia unaendana na burudani. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanajitokeza kwa wingi kuja kushangilia na pia kupata burudani. Kwa hiyo tumeandaa lineup ya wasanii mbalimbali ambao wataleta burudani siku hiyo ya tarehe 29. Kutakuwa na wasanii wa hapa hapa nchini, Harmonize atakuwepo pale kuleta entertainment nzuri sana, lakini cha ziada pia tumeleta international artist. Tunamleta Koffi Olomide ambaye atakuja hapa kuja kuleta burudani. Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba siku hii ya tarehe 29 kutakuwa na Watanzania wengi ambao wanajitokeza. Wao wanaopenda mpira na wanaopenda muziki, wanaopenda Safari Lager, kutakuwa na kila mtu atakayekuja pale ataweza kupata burudani ya aina yake. Kwa hiyo si ya kukosa hii tarehe 29 mwezi wa 6 pale Benjamin Mkapa.
Ali, nimeona umetikisa kichwa uliposikia Tembo
Mtu wetu huyo shehe.
atakuwa sehemu ya kilele cha ili tamasha ya tarehe 29 mwezi Juni, pamoja na mzee wale wapenzi wa Sebene, Koffi Olomide will be in town as well. Kwa upande wako kama mkuu wa mawasiliano wa Young Africans, unatuambia nini kuhusiana na hili jambo, especially tunapoelekea kwenye kilele? Kwa upande wa Yanga, mko excited kwa kiasi gani na mmejiandaa vipi kuelekea kwenye hiyo mechi ya kuwapa experience vijana wetu 22 kutoka kwenye mchakato wa Safari Lager Cup?
Asante sana Shaffih Dauda. Kabla ya kujibu swali lako la msingi, kwa naangalia upande wako wa kushoto hapa umeniwekea maji. Wewe upande wako wa kushoto umejiwekea, sijui ni bahati mbaya au ulidhamiria. Lete vitu bwana Shafii. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 Safari Lager kwa project hii ambayo amekuja nayo. Ni project ambayo binafsi naona inakuwa na faida kubwa Zaidi tu ya kusaidia vipaji vya vijana. Of course, kwa picha kubwa inaweza kuonekana tunasaidia talent, lakini ina faida kubwa pia hata kwa tasnia ya football kwa ujumla, kwa sababu ngazi ya vilabu ni sehemu ambako unahitaji sana vijana wengi wenye vipaji uweze kuwatumia. Na project ambayo wameifanya ndugu zetu hawa, klabu nyingi inashindwa kuvifanya. Of course, kuzunguka kanda zote hizo kwenda kutafuta talent ni kazi ambayo mara nyingi klabu nyingi huwa zinashindwa ku afford. Sasa hii ni platform ambayo imefanyika na tayari vijana hawa ambao tumepata kusikia hapa wamepita kwenye mikono ya magwiji wa football. Ona kaka yangu Mrisho Ngasa yuko hapa, mzee wangu Chambua yuko hapa, Coach Julio. Hawa ni magwiji wa football ambao wanajua ni product gani ya kijana inahitajika kuja kwenye level ya juu ya football. Kwa hiyo kwa hilo tuwapongeze. Lakini pia kwenye level ya taifa, Shafi, tuna timu nyingi za vijana ambazo tunahitaji zifanye vizuri kwenye ngazi ya taifa pia. Kwa hiyo naamini pia ni platform nyingine ambayo level zetu za vijana kuanzia under 20, under 23, hii ni pool nyingine ambayo wanaweza wakachukua vijana na kunufaika nao. Kwa hiyo inaanzia kwenye level ya mchezaji mmoja mmoja kwa maana ya career yake, lakini pia kwa club level tunanufaika na huu mradi, lakini pia taifa linakwenda kunufaika pia na huu mradi ambao umefanyika. Kwa hiyo ni wapongeze sana kwa hilo, na sisi Young Africans kwa sababu biashara yetu kubwa ni mpira. Biashara yetu kubwa kabisa ni mpira, hivyo tuna furaha kubwa kushirikiana na Safari Lager kwenye project hii kwa sababu inakwenda kutusogeza karibu na vijana ambao watakuja kunufaika pia na klabu yetu ya Young Africans, na sisi tunanufaika pia na hivyo vipaji.
Na brand ya bia Safari Lager imekuwa maarufu sana hapa Tanzania na si mara ya kwanza inajihusisha kwenye masuala ya michezo. Miaka ya nyuma Taifa Cup kama unakumbuka walibeba kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii tukizungumzia maendeleo ya ligi yetu, hatuwezi kuacha kuwataja Safari Lager kama pioneer, wale watu wa mwanzo kabisa walioona umuhimu wa kuwekeza kwenye ligi yetu. Ujio wao tena unahisi unaleta athari gani chanya kwenye maendeleo ya michezo kwa ujumla wake?
Tena ujio huu na mimi ndio ujio sahihi zaidi kwa opinion yangu, kwa sababu mwanzoni of course walikuwa kwenye ligi tayari ipo kwenye level kubwa, lakini sasa hivi wamegusa kule ambako tunasema ndio mizizi ya football inabidi ianzie, mahala ambako tunahitaji kutengeneza vijana wazuri kuja kunufaika nao baadaye. Kwa hiyo huku ambako tulikuwa tunalalamika vijana hawaandaliwi, hawafanywaji, ndiko ambako brand hii ya Safari Lager imekwenda kujikita pale. Kwa naamini effort ambayo imefanyika kuhakikisha wamezunguka mikoa yote hiyo kutafuta hawa vijana, na mimi naamini zaidi mikono ya hawa magwiji ambao imetumika kuwapata hawa vijana. Kwa naamini impact yao sasa hivi itakuwa kubwa na yenye athari ya muda mrefu, kwa sababu kijana atakayetokana na project hii, huyu tunategemea atakaa kwenye career miaka isiyopungua 10. Kwa hiyo athari ambayo wanaitengeneza sasa hivi ni athari ya muda mrefu, athari ambayo itainufaisha taifa kwa kipindi kisichopungua miaka 10. Kwa hiyo sasa hivi wamegusa pale ambako wadau wa football tulikuwa tunapahitaji.
Okay, asante sana ALLY Kamwe, sijawahi kuwa na hofu juu ya majibu yako. Pam, narudi kwako. Umetuambia Harmonize, Koffi Olomide watakuwepo kuchagiza kilele cha hii kampeni tarehe 29 Juni uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Watanzania wanaotufuatilia sasa hivi, utaratibu wa kufika uwanjani utakuwaje? Kutakuwa na kiingilio au watu wataingia bure? Na kama kuna kiingilio, tiketi zitauzwaje na zitapatikana sehemu gani, kuanzia lini?
Asante sana kwa swali lako. Tiketi zitakuwa, kutakuwa na kiingilio kidogo tu, kitaanzia kidogo, kutakuwa na ngazi mbalimbali za viingilio. Kikubwa ni waendelee kufuatilia peji zetu za Safari Lager, tutakuwa tunatoa utaratibu wa jinsi ya kupata tiketi na kuhakikisha kwamba kupitia waandishi wetu wa habari, kupitia media tunaweka hilo wazi kabisa. Tunatarajia viingilio kuanzia level nzuri tu ya kuanzia 3,000. Kwa hiyo tunatarajia kwamba Watanzania wengi wataweza kuingia, lakini waendelee zaidi kufuatilia mchakato wetu, tutakuwa tunazidi kutoa elimu jinsi ya kupata ticket.
Asante sana Pam, na nitumie nafasi hii kukushukuru kwa maelezo mazuri sana pamoja na ALLY Kamwe. Naomba tuwapigie makofi kwa mara nyingine tena kwa kufanikisha hili jambo. Asanteni sana. Asante Ali. Sasa umefika muda wa kuwafahamu wakali wetu 22. Baada ya ule mchakato ambao tumeelekezwa kwamba ulifanyika nchi nzima kusaka vipaji vya wachezaji 22. Sasa ni muda mzuri sana wa kuwafahamu, na ningeomba anayehusika kuwasogeza karibu hapa ili niweze kuwaingiza kwa utaratibu mzuri kabisa, waandishi wa habari waweze kuwaona kwa ukubwa kabisa na kupata picha nzuri kabisa. Na naamini ALLY Kamwe una talent ya kuscout na kujua vizuri sana uwezo wako mwingine, watu wengi hawaujui.